Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayib, ayatuha talibatu, hana waqtu darsina fi hadha alfanni, fi fanni ilmi sarf, fa ahlan wa sahlan wa marhaba kay nata'allama hadha alfan. Tayib, kwa hiyo umefika muda wetu wa darasa yetu ya ilmu ya sarfa, bado katika kijitabu, mwendelezo wa kijitabu ilmu sarfi lil atfal, ilmu ya sarfa kwa watoto wadogo, ai lilmubtadiina, kwa wenye kuanza. Na ikiwa unakumbuka vizuri, katika darasa iliyopita tulianza darasa inaitwa ismu atafdhili, jina la kufadhilisha, tukasema linatafsiriwa kwa maana ya zaidi kitu. Tutafahamiana hapo eh? Na bado leo tuko kama ni nambari 2 ya darasa hii ya ismu tafdhili katika upande wa shurut, masharti ima vigezo. Kwa hiyo tulisema tu kwamba kwa kukumbusha kwa ufupi, kabla hatujaingia kuunganisha darasa hii ya ismu tafdhili leo hii, kwamba tulisema tu kwamba tukizungumza ismu tafdhili tumesema ni jina ambalo linaonyesha kwamba kuna sifa moja, lakini yani vitu viwili vinashirikiana katika sifa, lakini kimoja kimezidi zaidi, si ndio? Tukasema kwa mfano alilmu afdalu min almali, si ndio? Elimu ni bora kuliko pesa. Tukaona kwamba pesa zina faida na ilmu ina faida, lakini ilmu imezidi. Tukasema alilmu afdalu min almali. Nadhani unakumbuka hicho kitu. Au tukatoa mfano mwingine, aswarfu ashalu, sarfa ni zaidi, ni rahisi zaidi, ni nyepesi mina nahawi kuliko nahawi, na mifano kadha wa kadha. Tunafahamiana hapo eh? Kwa hiyo tukasema uzani wa kutengeneza ismu atafdhili ni af'al. Ni nini af'al? Tukisema uzani wa af'ala maana yake ni kama ni af'al ni mfanyaji zaidi. Tukasema ukisema a'lamu mjuzi zaidi, adhlamu dhalimu zaidi, si ndio? Ahsanu mzuri zaidi, ajmalu mzuri zaidi, tofauti na jamil. Jamil mzuri sana, ajmalu mzuri zaidi, si ndio? Afhamu mwenye ufahamu zaidi, akbaru mkubwa zaidi, tofauti na kabir. Kabiru mkubwa tu wa sana, lakini akbaru mkubwa zaidi, ndo uzani wake unatumika af'al. Hapo tunakumbusha. Kwa hiyo bado leo tuko katika darasa hii ya ismu tafdhili, jina la kufadhilisha, lakini tuko kwa upande wa shuruti, masharti, kwamba ismu tafdhil bimaana ismu tafdhil yusaghu bi shurutin muayyana, huundwa kwa masharti maalum. Uzingatie masharti ya ismu. Kuna filu hazifanyiki ismu tafdhili, tutafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ndo anasema hivi, kwa maana zingatia shuruti, masharti ya ismu tafdhili. Kwa ismu tafdhili tunaambiwa tu kwenye kitabu kwamba wadhalika bishuruti hiya, leo ni kwa masharti. Kwanza tunaambiwa an yakuna alfilu, iwe filu, ili filu ifanyike uzani huu tunaozungumza wa af'ala wa ismu tafdhil, jina la kufadhilisha af'alu, basi iwe ina masharti haya, iwe inakidhi masharti. Kwanza an yakuna alfilu thulathiyan, iwe ile filu ni harfu tatu. Tutafahamiana hapo eh? Hatumaanishi filu inozidi ya harfu tatu haifanyiki kwa ismu tafdhili, inafanyika lakini kwa msaada maalum, kwa visaidizi maalum tutakavyovisema mwisho tutamalizia, tutaona. Lakini kiasli, al-aslu fi ismi tafdhili al-fi'lu an yakuna thulathia, asili katika ismu tafdhili ni filu kuwa ni yenye harfu ngapi? Tatu. Hilo ni sharti la kwanza, an yakuna thulathia, iwe filu ni yenye harfu tatu. Nne inaweza ikafanyika lakini kwa msaada, na pia itakuwa kuna makundi maalum tutauzungumzia. Lakini asli ya ismu tafdhili, uzani huwa af'al, ufanyaji zaidi. Kama af'al mfanyaji zaidi, basi filu inatakiwa iwe thulathia, iwe harfu ngapi? Tatu. Lakini kadhalika filu iwe taman, ni filu ambayo ni tamu, iwe filu ambayo imekamilika, yani filu tamu ni ile iliyokamilika, yani laisa naqisa, si filu naqis. Filu naqis zenye mapungufu kama zile nani, zile kana wa akhwatu, zile kana amsa, hizi hazitumiki. Tushafahamiana, iwe ile filu ni tamu. Tamu maanake sio naqis, ni yenye kutimia kimaana, si filu naqis zenye mapungufu kama kina kana, labda ikhwatu kana, zile pale zote huwezi ukatengeneza ismu tafdhili. Tushafahamiana hapo eh?
Yaani tukisema tamu imekamilika, kinyume chake isiwe filu naqis wenye mapungufu. Na filu zenye mnaqisu ni zile ndugu zake kana, wana 13 ziko kana, bata, amsa. Hizi utaundaje ismu tafdhili? Na maana hizi hasa hazitumiki, iwe filu hiyo ni tamu. Tunafahamiana hapo eh? Lakini iwe ni muthbita, filu yenye kuthibitisha, isiwe kinyume cha kuthibitisha kukataa, isiwe filu zenye kukataa. Kwa mfano laisa, laisa nayo ni laisa, hakuwa, utaiundaje ismu tafdhili? Hii haitumiki, iwe ni filu muthbita yenye kuthibitisha tu. Kwa mfano labda amekula, amefanya nini, isiwe filu yenye kukataa kataa. Jafahamiana hapo eh? Lakini mutasarrifa, hiyo inaswarifika, inageuzika ndo mutasarrifa. Maana kuna filu haziswarifiki, mali yake ndo hiyo hiyo. Kwa mfano filu ni'ma, hasbunallahu wa ni'mal wakil, filu ni'ma hii haina mudhari, haina nini, ndo hivyo hivyo ilivyo, yani hiyo haitotufaa. Tushafahamiana hapo eh? Hiyo haitotufaa, filu jamidu kama hizo hazitotufaa. Kwa filu hapo ambayo tunaitaka ile ile mutasarrifa yenye kusarifika, ni kupelekeka, kuichambua chambua, kuigeuza geuza, ndo mutasarrifa. Filu ambayo itakuwa zipo hizo filu hazina baada ya mali yake, hazina mudhari, hazina nini. Mfano kana neno ni'ma, ni'mal wakil, hiyo nayo filu, lakini hiyo haitotufaa katika uzani huu. Lakini sharti jengine, mabniya lil ma'lumi, iwe imejengwa kwa mfumo wa maalum. Tukisema maalum ni filu kuwa hali ya kawaida, sawa. Kuna majihuli, majihuli sio kama dhuriba amepigwa zile, si ndio? Yani filu ukijenga ukitia dhuma dhuriba, hii mabniun lil majihuli. Sasa hii filu isiwe hivi, yani filu kama tunataka kuitengeneza ismu tafdhili isiwe uzani wa majhuli, iwe maalum. Maalum laraba, irudi asili. Na maana inaana tukizungumza maalum fahamu tu ni filu kwa asili yake. Tumefahamiana kwa hiyo ndo maalum. Ikiwa hivi majhuli, sina maana akisema iwe ni maalumi, iwe asili yake, isije ikapelekwa hivi ndo ulete ismu tafdhili yako. Tumefahamiana hapo eh? Na sharti ya karibu ya mwisho, laisa wasfan, isiwe ni sifa hiyo filu. Huku kwenye kitabu tumeambiwa tu kwamba laisa alwasfu minhu ala wazni afala, isiwe sifa iliyo kwenye uzani wa afala. Ujue vipo vitu sifa viko uzani wa afala. Ina maana ikiwa ni sifa ndo haitokuwa hiyo ismu tafdhili. Yapo majina kwa uzani wa afala, lakini ni sifa tu. Kwa mfano neno Ahmadu, hiyo ni Ahmadi ya kawaida, ni sifa. Tumefahamiana hapo eh? Au majina ya watu, kwa mfano Arqamu, jina kama hilo hatuwezi tukasema hilo ismu tafdhili kwa sababu ni sehemu ya sifa ya jina. Tumefahamiana. Kwa hiyo ina maana lisiwe laisa wasfa, isiwe ni sifa ala wazni iliyo kwenye uzani wa afala. Ina maana vipo vitu kama ismu tafdhili lakini sifa tu, si ismu tafdhili hasa, isiwe hivyo. Ina maana kama ni ismu tafdhili, ismu tafdhili tu. Lakini vile vile sharti la mwisho, qabila litafauti, iwe filu ambayo inakubali tofauti, yani inabadilishika tofauti, isiwe zile filu ambazo yani hazizungumzia tofauti ya vitu, yani zipo zipo tu. Tushafahamiana hapo. Kwa haya ni masharti ya kutengeneza ismu tafdhili. Ina maana leo kikubwa sasa kwenye darasa yetu ya leo ni kuimalizia ismu tafdhili. Tumesema tu kwamba ismu tafdhili, kwamba ili itengenezwe kwa ismu tafdhili na shurut, lahu shurutu muayyana yajibu alaina an na'tabiraha, ina masharti maalumu lazima tuyazingatie. Awaluha an yakuna thulathia, hiyo ni fi'il yenye harfi tatu. Hadha huwa al-aslu, hiyo ndio asili. Inawezekana kuitengeneza lakini kwa misaada maalum kwa kuitengeneza itakayozidi ambayo tutamalizia. Lakini iwe fi'il ambayo ni tamu imekamilika, isiwe fi'il ambayo ni naqis yenye mapungufu. Lakini muthbita, iwe ni yenye kuthibitisha, isiwe ni yenye kukata hiyo fi'il. Sawa hapo eh? Lakini iwe mutasarrifa, yenye kusarifika, kubadilishika kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini iwe mabniu lil ma'lumi, kama tulivyosema, iwe mfumo huu wa kawaida maalum wenye kujulikana, laraba, isiwe dhuriba, yani isiwe hii mabniu majhuli. Lakini vile vile laisa wasfan ala wazni afala, isiwe sifa ambayo tu pengine mwafikiaji wa uzani wa afala, isiwe hivyo. Lakini pia nini, vile vile qabila litofauti, hiyo fi'il yenye kukubali tofauti za vitu, yani kukubali ile kubadilishika tofauti. Kwa hiyo hayo ndio masharti ya kutengeneza ismu atafdhili. Tushafahamiana hapo eh?
Kwa hiyo sio darasa kubwa, ni kufahamu tu juzi ziada ya juzi, kwa sababu kama ni darasa nambari 2 ya ismu tafdhili. Tunasema tu kwa tunazungumzia masharti ya ismu tafdhili, lazima iwe thulathia, herufi tatu ndiyo asili. Tama iwe ni fi'il ambayo imekamilika, isiwe naqisa yenye kukataa. Lakini muthbita iwe ni yenye kuthibitisha hiyo fi'il, isiwe yenye nini ile tama, maana isiwe naqisa, isiwe mapungufu, iwe imekamilika. Na hii muthbita yenye kuthibitisha isiwe yenye kukataa hiyo fi'il, lakini mutasarrifa iwe ni yenye kukubali. Kufanya kuswarifika ni ile kubadilishika. Lakini mabinia lilmaalumi, ijengwe kwa mfumo wa maalum wa kawaida. Lakini lasa wasfa ala wazni afala, isiwe sifa ambayo itakuwa juu ya uzani wa nini? Afala. Yapo majina ya vitu au ya watu yako uzani wa afala, lakini sio sasa kila jina utakalolikuta hapa ndio itakuwa ni ismu tafdhil. Mengine ni sifa. Sasa unaomba isiwe sifa. Kamila litofauti, lakini ni fi'il yenye kukubali nini? Tofauti za vitu. Tutafahamiana hapa eh? Mwisho kabisa kuna kitu muhimu sana kuelewa. Kuna wakati inaweza ikatengeneza ismu tafdhili katika maelezo haya anayoyazungumza. Tunamalizia. Kwa hiyo anasema fa idha naqasa shartun, kwanza anasema litakapopungua sharti, naqasa kupungua mina shuruti sabiqa, katika masharti hayo yaliyotangulia, allati dhakarnaha anifa, ambayo tumeyataja punde tu hiyo, si ndio? Ala sabura allati naraha ala sabura, ambayo tunaona kwenye ubao. Kwa hiyo itakapopungua sharti miongoni mwa masharti yaliyotangulia, min fili, kwenye kitendo chochote kile, yuradu, kinachokusudiwa, siyagatu ismi tafdhili minhu, yani anasema itakapopungua kitendo chochote katika masharti tuliyoyataja hayo hapo juu, kwamba iwe thulathi, iwe tamu, iwe muthbita, iwe mutasarrifa, iwe mabni maalumi, yani isiwe katika sifa ya uzani wa afala, pia iwe yenye kukubali tofauti tofauti hiyo filu. Anasema itakapopungua chochote katika hapo fifili, kwenye kitendo, kitendo kimepungua, yani sasa kitakapopungua kitendo uta masharti tuliyoyataja, kitendo ambacho yuradu inakusudiwa au inalengwa, siyagha tu kutengeneza ismu tafdhili minhu, yani kuna kitendo kitakapopungua kitendo chochote masharti haya ambacho tunakikusudia kukitengeneza ismu tafdhili, basi ili kihalalike, yuta huletwa kitendo hicho bimasdarihi swarihi, huletewa masdari yake iliyokuwa swarihi, wazi kabisa. Masdari swarihi ile mfano kama kataba kitaba tu kuandika, si ndio? Jalasa julus, ndo masdari swarihi. Huletewa masdari hii masbuqan, ikiwa imetanguliwa bismin, imetanguliwa na jina yusaidu, iwekeni sio yusaadu, jina ambalo yusaidu linasaidia ala inshai, juu ya kutengeneza inshai, hapo kutengeneza tafdhili, kutengeneza ismu tafdhili, Mithlu, kwa mfano, yani anasema hivi filu ikipungua masharti haya tuliyoyasema, na kama tunaitaka kuitengeneza hiyo ismu tafdhili, basi hii filu huletewa masdari swarihi, yani huletewa masdari, lakini masdari ambayo huko nyuma kabla hiyo masdari masbuka itakuwa ni yenye kutanguliwa, bismi itatanguliwa na jina fulani, hilo jina yusaidu linalosaidia ala inshai tafdhili, ya kutengeneza wao ismu tafdhili wenyewe. Mithlu, kwa mfano, maneno hayo yanakuwa neno ashaddu au neno a'dhamu au neno aktharu au mfano wa maneno kama hayo na mengineyo. Hiyo vitojo vinamaanisha hata kuna maneno mengine. Mithalu, kwa mfano, ngoja tuone mfano. Alfilu taqaddama, tuna kitendo taqaddama. Taqaddama tukikiangalia laisa thulathia, si herufi tatu, si ndio? Tunaambua itakapokiuka masharti haya tuliyoyataja filu, na tunataka tuitengeneze ismu tafdhili, basi italetewa kitendo hicho masdari yake. Kwa kama hii taqaddama, tunatafuta masdari yake, lakini hiyo masdari hiyo pia masbuka itatanguliwa na jina fulani, hilo jina litakalosaidia kama kuhalalisha kutengeneza hiyo ismu tafdhili. Tutafahamiana hapa hiyo. Na jina hilo, yani hiyo masdari inapokuja nyuma itatanguliwa na maneno, ndio masbuka itatanguliwa bismi na jina fulani yusaidu linalosaidia ala inshai tafdhili, ya kutengeneza ismu tafdhili. Majina hayo tukapo, kwa mfano, yanaweza kuwa ni ashaddu. Maana ashaddu maana yake zaidi, ina maana kama itapata ziada.
A'dhamu zaidi, au neno aktharu zaidi. Yote maneno haya. Sasa maneno haya ukiona yametumika, ujue ni kwa ile ismu tafdhili kuitengeneza inaozidi herufi tatu. Ushafahamu? Na itakuwa kuna masdari hapo mbele. Kwa hiyo mithali, mfano alfilu taqaddama, kuna kitendo taqaddama fauka thulathi, bila shaka kiko zaidi ya herufi tatu. Naqulu, tutasema fi siyaghati ismi tafdhili minhu, katika kukitengeneza ismu tafdhili. Kwa mfano kuna sentensi tumepewa hivi, tunaambiwa hivi: watanuna, nchi yetu. Watanuna, nchi yetu. Ushaiona hiyo nchi yetu? Aktharu taqadduman, ina maendeleo zaidi. Taqadduman ndo maendeleo eh? Anasema aktharu taqadduma min ghairihi, kuliko nchi nyingine yoyote. Sawa bwana. Sentensi inasema hivyo. Ha, angalia vizuri hapa, tunasema hivi: filu itakapopunguka sharti lolote miongoni mwa masharti ambayo dhakarnaha, tumeyataja haya sabiqa, yaliyotangulia haya hapa, kwamba ismu tafdhili iwe ni filu thulathia yenye harfi tatu, iwe ni tamu, iwe ni muthbita, iwe ni mutasarrifa, iwe mabniyu ni maalum, iwe laisa wasfa au kabila litofauti. Anasema kama tunataka kuitengeneza ismu tafdhili itakapopungua katika masharti, basi ismu tafdhili hiyo inavyoundwa italetewa masdari iliyokuwa swarihi. Kama filu imezidi herufi, kwa mfano filu taqaddama, tulipewa asili filu taqaddama, ametangulia, hii si thulathi, herufi nne. Kwa hiyo anasema ili hii kama tunataka kuitengeneza iwe ismu tafdhili tupate kitu mwenye maendeleo zaidi, basi anasema hivi, kwanza hii itatafutiwa masdari. Masdari ndo taqadduma, sawa. Akesha huku nyuma yake, kabla yake kutatanguliwa ni neno linaloonyesha zaidi. Kwa mfano tukatoa maneno aktharu au neno ashadu. Hapa hata tukiliweka watanuna, nchi yetu, ashadu taqadduma, imezidi maendeleo. Hii ni ismu tafdhili. Ina maana kuifanya ismu tafdhili itakayohalifu masharti haya, ikiwemo filu itakaongezeka harfu tuseme nne na tano, basi lazima nyuma yake litanguliwe maneno haya, aidha akthar, aidha neno ashadu, aidha neno a'dhamu, a'dhamu taqadduma, lolote linaweza kukaa, ina maendeleo zaidi. Tushafahamiana hapo eh? Hii ni masdari nyuma yake, lakini akisha pia anasema na huku nyuma huku kuna kutakuwa kuna jina fulani, kwa mfano neno watanu na nchi yetu, aktharu taqadduma. Kwa hiyo chukua hapa tu cha msingi, aktharu taqadduma ina maendeleo zaidi min ghairi, kuliko nchi nyingine. Kwa hiyo ina maana hapa hii masdari kama ni masdari bila kupata kisaidizi cha jina linalotanguliwa aktharu, au mfano bila neno ashadu au neno a'dhamu, hapa hatuwezi tukatengeneza kwamba ndo ikasomeka kuwa ndo ismu tafdhili. Tufahamiana hapo eh? Kwa ina maana hapa, ina maana ismu tafdhili inaweza ikatengenezeka kwa filu ambayo itakhalifu masharti, lakini kwa sharti ya kwamba kama ni masdari, kama ni filu, kwa mfano taqaddama, uitafute masdari, ikisha huku nyuma kuwe kuna usaidizi wa jina, kuna majina lenye kuashiria sifa. Kwa mfano aktharu zaidi, ashadu zaidi, a'dhamu zaidi, a'dhamu darajatan, kama kule kwenye Qur'ani. Tunafahamia hapo eh? Wana daraja zaidi. Kwa ina maana maneno haya ndio yanapokuja ndio yatahalalisha hii tafsiriwe kama ni ismu tafdhili. Bila haya neno aktharu au ashadu au a'dhamu haiwezi kutafsirika kwa ni ismu tafdhili. Tunafahamiana hapo eh? Kwa ina maana tu kumbuka, lakini asili ismu tafdhili inaundwa ni harfu tatu. Lakini tunazungumza hivi, itakapopungua sharti katika, ndio tulivyosema kwenye kitabu, katika masharti haya yaliyotangulia tuliyoyataja, basi kama ni ile filu itakuwa kama ni filu iliyoongezeka harfu inaweza ikaundika ismu atafdhili, lakini itaweza kuundwa kwa nini? Kwa kuileta ile masdari, kisha huku nyuma kwa kuna maneno aidha aktharu, litumike neno aktharu kwa Kiswahili aktharu zaidi, ashadu zaidi, adhamu zaidi. Sasa ukisema ashadu taqaduma, maendeleo zaidi, hapa tayari ishatafsirika kwa ismu tafdhili.
Lakini tuliona kwa ismu tafdhili zile ambazo zenye kukidhi masharti ya herufi tatu, hakuna haja ulete neno aktharu wala ulete neno ashadu, wala ukisema tu adhlamu, dhalimu zaidi, inafahamika. Lakini huku huwezi ukasema yani likauka neno kama taqadduma ukasema hii hapa ni masdari. Kwanza haifanyiki isipokuwa kuje na msaada wa maneno kama haya. Kwa hapo kinaona tukirudi kwenye kitabu aliposema kwamba hapa itabidi kuwe na jina ambalo masbuka litakuwa limetanguliwa. Hii masdari itakuwa imetanguliwa na jina ambalo linasaidia kutengeneza jina hilo. Linaweza kaja ashaddu au neno adhamu au akthar, kwa maana yote inamaanisha zaidi. Na hii nini anasema watanu, na mfano nchi yetu aktharu takaduma, ina maendeleo zaidi. Tufahamiana? Ukisema aktharu tayari hapo takhallufa, ina maendeleo duni zaidi. Inaweza kuja hivyo sawa hapo, min ghairi kuliko chini. Kwa hiyo hapa nayo ismu tafdhili. Ina maana hapo ilikuwa ni ziada tu unapewa. Kwa ufupi fahamu tu ismu tafdhili na masharti na ni haya hapa tulioyataja, lakini tu fahamu inaweza ikafanyika kama itakuwa hiyo iliyokuja mbele ni kitendo, hata kama kimezidi herufi, lakini kipelekwe masdari yake, na huku nyuma hiyo masdari masbuka itanguliwe ni neno aidha a'dhamu, aidha ashaddu, aidha aktharu. Hapo unaweza ikatafsirika kama ni ismu tafdhili. Tayari khilafa dhalik, kinyume na hivyo basi la yumkinu, haiwezekani. Tumefahamiana hapo eh? Kwa ina maana hiyo ni kitu muhimu, na kwa hapo darasa ismu tafdhili itakuwa imeshamalizika. Kwa cha msingi leo tulichokizungumza, tunasema ismu tafdhili na masharti, vigezo maalumu, iwe thulathia, iwe na harfu tatu asili filu, na tumeona kwamba huku mwisho tukamalizia kama itabidi iwe si ipungue sharti au kama iende kinyume na sharti ili ifanyike kwa filu zitakazoongezeka, basi nyuma kuna maneno yatangulie, na hayo maneno aidha neno aktharu, aidha ashaddu, aidha a'dham. Kwa sababu hayo yana maana pekee. Ukisema aktharu nyingi zaidi, ukisema a'dhamu kubwa zaidi, ashaddu ndio imezidi zaidi. Kwa ukisema ashaddu taqadduma, ashaddu taathira, imezidi kuathiri. Unaona taathira, athara, masdari taathira, lakini neno kuna neno ashaddu au kuna neno a'dhamu taathira au aktharu taathira, kwa lazima maneno haya moja kutangulia. Tafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ndo darasa ya ismu atafdhili imemalizia. Inayofuata ni maswali ya ataajubi, kuajabika au kushangaa, ambayo tutakuja kuiona. Kwa fi nihayati hadha adarsi, mwisho wa darsa hii, la yasauni illa an ashkurakunna ghayat ash-shukri, bal nashkuru jamia almutabiina almustamiina lihadhihi alqanati ainama kanu fi alalam, mutamannina lakum wala kunna hayatan saida wa ilman nafia wa shifa min kulli marad, wa dumtum tayyibin, wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqai fi darsi almuqbil.